Ni bora wakutapeli mafundi kukujengea jengo la mchongo ambalo halitadumu, of course litabomoka, kuliko kutapeliwa na watakao kuuzia gari bovu. Advantage iko wapi? Ni kwamba ukijengewa nyumba mbovu na mafundi, nyumba yako ikibomoka utabaki na kiwanja ambacho thamani yake haishuki, itapanda, pengine inaweza ikapanda ikawa na thamani zaidi hata ya ile nyumba yako ambayo ulipoteza. Lakini kama ukiuziwa gari bovu na mafundi, kadri siku zinavyozidi kwenda, ile scraper itazidi kushuka thamani na kuna muda utakosa kabisa wa kumuuzia. Hili hapa ni jengo la kupangisha, of course lina unit tatu za maana sana, na kila unit ina chumba kimoja, self, sebule na jiko. Kwa hiyo kama utahitaji kupangisha ni deal kubwa sana, lakini ukihitaji kuishi wewe mwenyewe hapo hapo bado ni unyama, kwa sababu unaweza ukaishi kwenye unit moja na unit zingine mbili ukazipangisha, kwa sababu kinachoonekana hapo au kilichopo katika ramani hizi ndicho ambacho kila mtu anahitaji kuwa nacho pale ambapo atakapokuwa anaishi kwenye nyumba ya kupanga. Idadi ya tofali kwenye hili jengo ni tofali 3000 za blocks, lakini pia jumla ya bati 90 za futi 10 na mbao za kenchi ni 250 katika jengo hili hapa, ikiwa na upana wa mita 15 na urefu wa mita 8. Kwa hiyo kama kiwanja chako kina urefu wa mita 12 at least kuanzia hapo na upana wa mita 18 kuanzia hapo, ina maana unaweza ukajenga hili jengo vizuri tu, lakini kama utakuwa na kikubwa zaidi ya hapo, unaweza ukajenga kubwa zaidi ya hii kwa ajili ya kuhakikisha kwamba faida inakuwa kubwa zaidi, kwa sababu kadri unavyozidi kuwekeza zaidi ndivyo ambavyo faida inavyokuja, na hii ni uhalisia katika biashara yote ile pale. Na ninawashauri sana watu wafanye wawekeze kwenye majengo, kwa sababu ukiwekeza huku faida ni kubwa na faida yako utaendelea kuipata kila siku. Linaweza likabomoka jengo, lakini baada ya hapo ukaliuza jengo lako, ukauza kiwanja chako kwa gharama kubwa sana, kwa sababu thamani katika upande huu inazidi kupanda tofauti na magari of course, kwa sababu hata kama ukinunua gari jipya lililotoka mwaka huu bado litashuka thamani baada ya siku tatu tu wewe baada ya kulinunua, lakini jengo ulilolijenga leo katika mwezi mzima litakuwa lina thamani ya juu kuliko kiwango ambacho litumia wakati wa kujenga, lakini inaweza ikaendelea kuwa hivyo ikawa juu zaidi maradufu kwa kulingana na namna ambavyo ujenzi wako ulivyo, umejenga wapi na jengo lako liko na hali gani of course. Sasa ninakushauri sana wewe ambaye unatamani kujenga, basi anza kujenga nyumba, anza biashara ya majengo. Ukinunua gari uwe hata na sehemu pa kulipaki, ila usinunue gari huku unalipaki kwenye nyumba za watu huku ulikopanga. Hiyo nayo ni changamoto nyingine. Na nikukumbushe tu kwamba hakikisha umesubscribe katika YouTube channel yetu, kwa sababu video kama hizi na nyingi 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 zitaendelea kuwekwa huko. Kwa hiyo utakapokuwa umesubscribe, ina maana utakuwa wa kwanza kuzitazama video hizo kila tutakapokuwa tunaziweka. Mitandao yote ya kijamii tunapatikana kwa jina hilo hilo la Makazi Mpanda. Kwa hiyo pia ukitazama huko utakuwa umefanya jambo la maana sana. Lakini mitandao mingine yote huwa tunaweka picha za muonekano wa majengo pamoja na maelekezo yake kwa maana ya maandishi. Kwa hiyo nako pia ukitufollow unakuwa unapata update. Lakini pia YouTube tunaweka video ambayo inakuwa na maelezo kama ambavyo ninayatoa hapa. Ramani ni nzuri sana kwa kupangisha, lakini unaweza kaishi wewe mwenyewe kwenye unit moja kwa wale ambao bado wanakuwa hawajakuwa na familia kubwa. Kama una familia kubwa unaweza ukajenga hii hapa unit moja ukaitenga kwa ajili yako mwenyewe na zingine zikakupa faida, kwa maana kwamba ukazipangisha. Ndiyo, biashara ni nzuri sana hii hapa. Lakini pia ramani kama hizi na zingine nyingi zozote zile pale, zote tunaandaa kulingana na mahitaji ya wateja wetu au mahitaji yako wewe hapo. Kwa hiyo unaweza ukatupatia mahitaji yako tukakuandalia ramani kwa vile ambavyo wewe unahitaji. Kumbuka tu kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, kwa sababu hilo ndio jambo la msingi sana utakalokuwa umelifanya na kutusupport pia. Karibuni sana na asanteni kwa kunisikiliza.